Ni raha ama si raha? Ni raha ama si raha? Mimi nataka nishukuru sana kufika kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na mawaziri wote wenye ambao mmefika hapa. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President, leo hii mimi nimevaa kofia mbili. Mimi ni mbunge wa Malindi na mimi ni mbunge wa Magarini mpaka pale ambapo patapatikaniwa mbunge wa Magarini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nianze na kule kwangu Malindi. Mheshimiwa Deputy President, ulipokuwa waziri wa Interior, nilikupigia simu nyingi sana na tukazungumza sana kuhusu masuala ya usalama ndani ya Malindi constituency. Usalama umezoroteka. Kuna watu, Mheshimiwa Deputy President na Rais, wanaitwa mawoza. Mawoza ambao wanasumbua watu usiku na mchana. Na Mheshimiwa Rais, ili tuweze kutatua shida kama hizo, niliweza kukuomba magari ya mapolisi. Pale Malindi tuko na police post 8, lakini jambo la kushangaza na la kusikitisha, tuna gari moja peke yake ambalo linatumiwa na mapolisi. Kwa hivyo hawa mapolisi tusipowasaidia na usafiri, hali ya usalama isitazidi kuwa mbaya. Tunaomba mapolisi wetu, zile gari ambazo mnakwenda kupurchase, mtuweze kutuwekea magari 8 ndani ya Malindi constituency. Lengine, Mheshimiwa Rais, nafikiria waziri hapa Alfred Mutua amelitaja. Alipokuwa yeye ni waziri wa tourism, alikuja huku Malindi akaweka mkutano na tukamwambia watalii hawawezi kufika mahali ambapo hakuna mataa, ndivyo ama sivyo? Na hata sisi kama watu wa Malindi tuko na haki ya kuweza kuwekwa stima barabarani mwetu, na uliweka wewe, najua proposal. Sasa sijui vilikwendaje kwendaje mpaka leo zile taa bado hazijawekwa ndani ya Malindi yetu. Na waomba kwa heshima kwamba ile proposal yenye ambayo tulikuwa tuko nayo tuweze kuirudisha. Mimi nataka pale Malindi, ukiingia Msabaha, ukienda mpaka Marine Park, tukienda mpaka Mambrui, tuone mataa yameng'ara Malindi na Magarini kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya utalii ya watu wetu hapa ndani ya Malindi na Magarini. La mwisho kuhusu Malindi ni kuhusu masuala ya airport. Nyinyi wenyewe mnajua mambo ya airport tumeyaomba kwa muda mrefu, na hivi sasa tunaomba chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, let this dream come true. Masuala ya airport tumekuwa tukiyaimba kwa muda mrefu, na najua Mheshimiwa Rais, you are on top of matters. Ni juzi tu tulipoteza watu wetu watatu pale Malindi Airport, na hatutaki kuona jambo kama lile likirudia tena. Mheshimiwa Rais, nakuomba one of your legacy projects ndani ya Kilifi County tufanyie swala la Malindi International Airport. Nikitoka kule Mheshimiwa Rais, nije hapa Magarini, na nafikiria ya Magarini amekuwa mwerevu, ameyatajataja Mheshimiwa Rais. Mumemsikia? Si mumemsikia? Mheshimiwa Rais, watu wa Magarini wanasema hii barabara imeundwa iko sawasawa, lakini haina bumps. Kwa hivyo vijana wengi wanateseka, wanapata accident kwa sababu ya hali ya hii barabara ilivyo. Kwa hivyo watu wa Magarini wanaomba bumps ziweze kuwekwa. Kuna ile kampuni ya Crystalline Salt, Mheshimiwa Rais, ambao tayari umeigusia, na hawa wananchi walikuwa wamenituma tuiseme, na kwa sababu nimetumwa, mtumwa hauawi. Hawa watu wa Crystalline wamekuwa wakitatizwa na watu wa Warma, na hawa wananchi wa Magarini, kile kitu ambacho wanakitegemea kitega uchumi ni ile chumvi yenye ambayo iko pale. Hii kampuni ikifungwa, hawa watu wangu hawa watakwenda kupata kazi wapi? Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, vile ambavyo umetuahidi uweze kuingilia katikati, ile kampuni isifungwe na watu waweze kuendelea na maisha yao. La mwisho, kuna barabara ile ya Ngomeni. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara pia nayo tuliyazungumza na watu wa San Marco, wamefika, kontrakta akaja, na hivi sasa hatuoni kazi yoyote yenye ambayo inaendelea. Kwa hivyo kwa heshima, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba kwamba uweze kuzungumza na watu wa San Marco tena, Ili yule contractor aweze kurudishwa pale ili kazi iweze kusonga mbele. Na sisi tumesema hayo yote, lakini ni appreciate kule kwangu Malindi, Mheshimiwa Rais ananiletea mimi Huduma Center. Mheshimiwa Rais, kule kwangu kuna masoko mawili ambayo moja linaletwa pale Shela na lengine linapelekwa kule Ganda. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Joho. Kuna project yenye ambao tunafanyiwa pale Malindi Fisheries kwa kupitia serikali kuu. Na nimshukuru pia Mheshimiwa Rais, kuna project ya 100 million ambayo iko pale Malindi National Marine Park ambayo ni ya marine research inafanyika pia ndani ya Malindi. Kwa hivyo kwa hayo machache, asanteni sana na mujue ya kwamba tuko katika broad based government. Kwa hivyo saa hizi mtu akinichokoza tu, mimi mbio kwa rais nenda kumsema.